Beda ni kijana mtanashati sana, mwenye umbile lenye muonekano wa mtu ambaye kama anafanya sana mazoezi ya kubeba vitu vizito, alafu ana urefu wake amazing, lakini pia ana sura ya kupendeza ambayo kiukweli inamvutia mwanamke yoyote yule. Sasa akiwa sebuleni nyumbani kwa wazazi wake jijini Tanga, akiwa amemaliza kufuturu na kubaki na kikombe chenye chai mkononi mwake aliyokuwa akinywa taratibu kama sehemu ya kumalizia kufungua kinywa chake. Mkono mwingine alikuwa amekamata gazeti, akiliperuzi taratibu gazeti sehemu ya mbele ya gazeti hilo ambalo alikuwa akilisoma. Gazeti hilo lilikuwa limeandika habari za kifo cha Mheshimiwa Himidu. Sasa tokea alivyozipata taarifa za kuuawa kwa Mheshimiwa Himidu akiwa hapo Tanga, ambazo aliambiwa kwa kupigiwa simu na Husna, habari hizo zilikuwa kama mwiba uliochoma kwenye akili yake. Alijua kifo cha mheshimiwa huyo si kwamba kitaharibu mustakabali wake wa maisha ya Husna, lakini pia na maisha yake binafsi pia. Sehemu kubwa ya maisha yake yalikuwa yapo katika tegemezi la kumtegemea mwanamke huyo, na kama unavyojua Husna naye alikuwa akimtegemea Himidu. Siku ya tukio hilo, saa chache baada ya kuarifiwa kuuawa kwa Mheshimiwa Himidu, Beda alimtaarifu Husna kwamba anajiandaa kurudi Dar es Salaam, na hii ni kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, alisema anarudi kwa ajili ya kumpa pole mwenzake na kuwa naye karibu kwa ajili ya kumfariji, lakini jambo la pili ni kuwahi maziko ya Mheshimiwa Himidu ambaye yangefanyika siku inayofuata baada ya kuuawa kwake. Hata hivyo, alishangaa pale Husna alipomkataza asirudi Dar es Salaam na kumuonya kwamba akionekana kwenye mazishi inaweza kuzusha mnong'ono wa watu kumzungumzia na mengine anaweza akatokea pia, so unajua tena. Na hii ni kwa sababu kuna watu fulani wanafahamu mahusiano yao. Beda alitia agizo la Husna kiukweli, akaamua kubaki Tanga, na alipomaliza tu kuisoma ile habari kwenye gazeti, fikra zake zikarudi kwa Husna. Akatamani kuwa karibu na mpenzi wake kiukweli na kuamini kwamba yeye ndo angempa faraja. Akaliweka gazeti juu ya meza aliyokuwa akiitumia kunywea chai na kurudi chumbani kwake, ambako alijiandaa kwenda maeneo ya barabara ya 13 ambayo yapo jirani na soko kuu la mji huo, soko la Ngamiani, kumuona swaiba wake. Nyumba ya wazazi wake ipo eneo la Majani Mapana, karibu na barabara kuu ambayo inaenda Segera hadi Dar es Salaam moja kwa moja, halafu na nyingine ambayo inaenda Segera hadi Arusha kupitia Moshi. Sasa ili kufika Ngamiani anakokwenda, alipanga kupanda usafiri wa daladala. Baada ya kumuaga mama yake kuwa anakwenda maeneo ya Ngamiani, Beda alitoka akiwa hana wasiwasi wowote kabisa na mazingira ya nje ya nyumba yao. Hali hiyo ikamfanya asitilie maanani gari dogo ambalo lilikuwa limeegeshwa hatua chache jirani na nyumbani kwao. Nunda aliyekuwa amekaa kiti cha mbele cha abiria alimwangalia Beda alivyokuwa akitembea taratibu akiiacha nyumba yao. Gari hilo liliegeshwa hapo toka saa 1 asubuhi. Nunda alifika eneo hilo akiwa na askari wengine watatu. Aliweza kufika eneo hilo la Majani Mapana na kuijua nyumba anayoifuata baada ya Husna kumpa ramani ambayo ilimwezesha kuitambua baada ya kupata msaada wa jeshi la polisi, na hii ni kutoka kituo cha Chumbageni ambacho kinapatikana Tanga hapo hapo. Wote wanne walimwangalia Beda alivyokuwa akitembea pembezoni mwa nyumba za mtaa huo kulikwepa jua la asubuhi. Baada ya kutembea kwa mitaa kadhaa, Nunda akatoa ishara kwa Kachero ambaye alikuwa nyuma ya usukani aanze kumfuata Beda. Wakati gari likiwashwa, Beda naye akawa anakata kona kuingia mtaa mwingine. Nunda akamhimiza dereva, tumwahi kabla hajatupotea. Dereva akafanya kama alivyoambiwa, lakini kutokana na uzoefu wake wa kufuatilia watu kwa aina hiyo, hakuifanya hatua hiyo kwa pupa. Akaliondoa gari kwa mwendo usioleta taharuki kwa mtu yoyote yule ambaye aliliona. Akaifuata barabara ambayo aliingia Beda. Ghafla wakamuona. Beda alikuwa akiendelea kutembea mwendo wa kawaida pasipo kuonyesha wasiwasi wowote. Dereva akapunguza mwendo wa gari, wakamsogelea halafu akampita. Nunda akamwambia dereva, simamisha gari, bila kugeuka kumwangalia Beda. Baada ya kumpita kwa hatua chache, gari liliposimama tu, Nunda akateremka ghafla. Beda aliliona gari hilo likimpita, halafu likasimama mbele yake, lakini kisha akauona mlango wa mbele wa upande wa abiria ukifunguliwa. Akamwangalia mtu aliyetoka kwenye gari hilo, akahisi ni mtu ambaye ameteremka tu labda kwa ajili ya kutaka kuuliza kama kuna sehemu labda wamepotea ama la, na aliijenga hiyo dhana kwenye akili yake, akakaa tayari kuulizwa. Nunda akamkabili Beda katika hali ya kumzuia asipite mbele yake, ni kama amemzuia hivi. Beda akashangazwa na hilo tukio. Wakati akiwa bado yupo kwenye mshangao, Nunda akachomoa kitambulisho na kusema polisi. Hatua hiyo ikamfanya Beda apigwe na butwaa baada ya Nunda kujitambulisha kwamba ye ni polisi. Nunda akamwambia, tunakuhitaji kituoni, ingia kwenye gari tuongozane. Nunda akamwambia Beda. Kiukweli Beda hakuamini kinachotokea mbele yake. Polisi? Nimefanya nini?
Leo tupate mapumziko kidogo. Hapo hapo Beda atakubali kuingia kwenye gari la polisi unadhani, au atachukua maamuzi gani? Mimi na wewe tukutane kesho saa 2 kamili za usiku. Unakutana na sehemu ya 8 kupitia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.